Kwa mtaa nipo Tandika Dabo Kibini. Mama nimekutana naye hapa. Mama, habari yako?
Mzuri za saizi.
Salama mzima.
Mzima.
Majina mimi naitwa Asnati, natokea Sheikh Katoto TV. Si mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Fatuma Mlaponi, natokea Tandika maduka mawili.
Fatuma.
Eh.
Sasa Fatuma, kuna kitu nataka nikuulize hapa shoga yangu. Hivi kati ya mwanamke na mwanaume ambaye anatakiwa kumpenda mwenzake zaidi, hawa watoto wanapendana, anayetaka kumpenda mwenzake zaidi ni je, ni mwanamke au ni mwanaume?
Ni mwanamke.
Kwa nini?
Mwanamume anapendwa adekezwe, na anakutana naye matukio mbalimbali anapoenda kazini, na akirudi, wewe mwanamke ndio unapaswa nini kumbembeleza.
Mm. Mhm.
Basi kama ana kisiri zake anaziacha. Na pia hata mwanamke anapendwa, lakini zaidi awe ni mwanaume adekezwe dekezwe, ndo anapunguza kisilani, kwa sababu anapambana na mambo mengi kule. Tofauti mwanamke unaweza ukabaki nyumbani, unayafanya mambo yako, wewe hujui mwanaume amepambana na nini kule.
Mm. Mm.
Basi anapopambana kule hawezi kusema, utamwona kisilani, wewe ndio bado unambembeleza mume wangu, vipi, mbona hauko sawa?
Mm.
Basi mume wangu ndio mke wangu hivi hivi hivi. Basi atakapokuwa unamdekeza, basi tulia, anapenda sana, anapunguza kisilani.
Mm. Jamani, mmesikia kazi jamani, mwanaume anatakiwa adekezwe. Kupendana wote wanapendana, lakini mwanamke anatakiwa azidishe.
Azidishe mapenzi, kumdekeza mume wake.
Hapo sawa, shoga yangu, nimekuletea mwenyewe nilikuwa sijui, kumbe watakuwa uzidishe
Ndio, uzidishe kumpenda mume wako afurahi, na yeye pia azidi mapenzi kukupa we mwanamke, ili asiende nje.
wewe. Sasa unawaambia nini wale ambao wanajifanya wao makauzu kwa waume zao, wajifanya wamewazoea?
Yaani nawashauri hivi, jamani, wanawake wenzangu, mwanaume unaweza ukamkimbiza hivi hivi wakati anakupenda kutokana na vituko vyako. Ninawashauri wanawake wenzangu, mwapende waume zenu ili mzidi kudumu naye kimaisha, familia asije akaikimbia.
Mm.
Tunachowashauri mimi.
Haya, asante da Fatuma.
Haya, asante.
Jamani, mmemsikia da Fatuma eh? Ehe, wanawake mzidishe mapenzi. Haya, tuendelee na kipindi, bado niko mtaa kwa mtaa. Dada, habari yako?
Salama dada, mambo?
Poa. Kwa majina mimi naitwa Asnati, natokea Sheikh Katoto TV. Si mwenzangu unaitwa nani?
Mm. Naitwa Zamda Rashid.
Zamda Rashidi.
Mm.
Kuna swali nataka nikuulize. Hivi kati ya mwanamke na mwanaume au mume au mke, anayetakiwa kumpenda mwenzake zaidi ni nani?
Sauti yako itakuwa na mimi na mujizaji.
Yaani kiufupi naweza nikasema wote tupendane na raha mapenzi, wote wapendane.
Mm.
Ushaona?
Mm.
Ili mapenzi yawe mubashara.
Mm.
Ukirudi mbele, ukienda mbele, ukirudi nyuma. Sasa mwanamke ampende sana mwanaume.
Mm.
Na ndio maana ndoa zetu sasa hivi zinayumba sana, hatukai kwenye ndoa kutokana sisi hatujui kutunza ndoa zetu.
Mm.
Naweza nikasema hasa sisi wanawake tuna ujeuri.
Mm.
Ujeuri yani ujeuri yani mpaka umepitiliza, mpaka mwanaume unamfanyia ujeuri mpaka anajua huyu mwanamke wangu, huyu mke wangu ni jeuri. Ndio maana wengi sana mwanaume anachukulia huyu atakuwa na bwana.
Mm.
Bwana na kiburi kimekuwa kingi.
Mm.
Kumbe wakati mwingine huna bwana, ila tu ni mdomo tu uliokuwa nao. Kwa hiyo
Mm.
Fungua sana, fungua taratibu.
napenda sana kuwahusia wanawake wenzangu, mama, vijana wenzangu, tuwapende waume zetu kiufupi, tuwathamini mume.
Mm.
Mume ni kitu bora sana katika maisha.
Mm.
Hata dini ya Kiislamu inasema mume ni ndio kila kitu, yaani ndio chimbuko.
Mm. Mm.
Ushaona, mwanaume anabeba mambo mengi sana sana.
Mm. Mm.
Mwanaume leo hii anaenda kazini, lakini anakufikiria wewe, mke wangu nikirudi nitamwachia nini na watoto wangu.
Kweli.
Ushaona?
Mm.
Yuko lazima mwanaume anapigana apate hata shilingi 2000 amwachie mkewe nyumbani ale na watoto.
Mm.
Kwa nini anapigana? Anakupenda.
Mm.
Kama anakupenda, kwa nini usimpende mume wako? Tuache ujeuri, tuache ukatili. Mwanaume akikwambia hana, muelewe, ni jambo tu simple.
Mm.
Muelewe, mwanamke wangu leo uko chini huko kumeinuka. Na sisi wote si watoto, maisha yote tunayajua.
Mm. Mm.
Mwingine unafanya biashara, biashara inakutokea, wakati mwingine haitoki. Kwa hiyo mwenyewe, yani kiufupi, changamoto ya maisha kila mwanadamu anaijua.
Mm.
Sio mwanaume akakosa, oh, umempelekea wala yako. Midomo, tuchunge kauli.
Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema wanawake wengi wataingia motoni kwa sababu ya mdomo.
Mdomo.
Kwa midomo yetu inatakiwa iwe ina stara.
Mm.
Iwe ijue huyu ni mama, huyu ni mume, huyu ni mtoto. Huyu mume wangu ni mjibu vipi ili aridhike.
Mm.
Huyu ni mzazi ni mjibu vipi ili aridhike.
Mm.
Shaona, mume naamini ukimpa maneno mazuri, hata kama hana kitu atatoka na furaha.
Mm. Ni kweli.
Na atajenga furaha, atasema sina kitu lakini mke wangu nimemwambia leo sina kitu lakini kanielewa. Huyu simjui mwanamke wa wapi. Kwa mwanaume anaishi na wewe anakuangalia, mwingine anacho lakini ataekti tu, mimi sina, akuangalie.
Kujaribu kwenda kimaisha.
Umempenda kipesa, umempenda yani kimaslahi au kimaisha, mjenge mzikane.
Mm.
Wanawake tupunguze jeuri. Alafu unakuta wengine tumajeuri tu, alafu hatuna kitu, hatuna kazi.
Mm. Mm.
Tumekaa asubuhi mpaka jioni, kazi umbea. Umbea tu, umbea tu, kuongea ongea maneno sio kuhusu.
Mm. Mm.
Ila kwa mume wako unashindwa kumtii, ila umbea una uwezo. Tujifunze.
Na ndio maana ndoa zimekuwa chache sana.
Tujifunze. Chache leo hii. Leo hii hamna ndoa. Ukiona umepata ndoa uzeeni, shukuru Mungu. Mabinti wadogo wadogo wanachukuliwa ovyo ovyo.
Mm. Mtu anaenda kukaa sogea tukae.
Imradi tu akakae, kwa maana ameshachoka. Anakaa nasubiri ndoa, ndoa haioni, umri unaenda. Kama mimi hapa, umri umeenda na watoto watatu, shoga yangu hapo unaponiona.
Mm.
Na watoto watatu.
Hongera.
Mtoto wa kwanza ana miaka 19, mtoto wa pili ana miaka 15, mtoto wa pili anaitwa Ali ana mwaka 1.5.
Mm.
Ndio hata mimi nimeachika kweli, sikatai. Kuachika ipo.
Mm.
Ila wakati mwingine mdomo. Mdomo.
Mm.
Wanaume kweli wana maudhi, wanakela, wanatibuana, lakini na sisi wanawake tunasababisha wanaume kuwa wakorofi kutokana na midomo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndugu yangu, tuwapende waume zetu, tuhabe, tuwape mahaba yoyote
Abe,
Mm.
uliojaliwa na Allah
Ya kutosha.
naniita mie.
ya kutosha.
Mm.
Mimi akisema sina, haina shida mume wangu, inshallah Allah kesho atakuruzuku utapata.
Mm.
Lakini leo amekosa, ushinda kusema leo hana leo. Ndio maana nilichefuka kweli. Kwani yule mwanaume bwana kichefuchefu. Hiyo sio stara ya mwanamke.
Ni kweli.
Na uangalie tusiingie katika moto. Ni haramu kumdhalilisha mwenzio, hasa mumeo na mama yako mzazi.
Hasa mumeo,
Mama yako angekuwa akupenda singekuzaa. Kwa nini usifiche nani zake?
aibu zake.
Aibu zake ni mama yako mzazi. Kwa nini usifiche aibu za mume wako? Kwanza kwa sisi wanawake, kwanza unachekwa. Pale watakusapoti, achana naye shoga yangu.
Mm.
Mwanaume gani? Kwa uzee gani uliokuwa nao? Kumbe ukitoka pale kakung'onga, amora atasota, ametoka kwa mwanaume ngoja. Kwa hiyo wanawake kiufupi tunaumbea, kuna unafiki, alafu hatupendani. Mtu unampa maneno ya kumtoa kwenye ndoa. Hiyo sio haki na huo sio binadamu.
Anakukejeli. Mm.
Mtu amekuletea kama matatizo yake, mweke chini, yule binadamu mume wako, hivi binadamu ni binadamu, wache. Kesho atapata.
Mm.
Wala hata usivunje ndoa yako, wala hata usimseme bwana.
Ndio.
Lakini sisi wanawake, achana naye bwana, kanika kanisa mwanaume.
Kwa kipi?
Kwa kipi gani? Kwa kipato gani? Mambo yenyewe anayo meusi.
Uzuri wenyewe hana.
Tena ulibugi nini? Hela hana, uzuri yenyewe hana, yeye hata kupita naye kichefuchefu. Kumbe yeye mwenyewe anamuonea wivu, anamtamani ili akubwage aende kwake.
Mm. Mm.
Wanawake hilo tunalo, na kama unabisha dadangu, chunguza.
Wala sio uongo. Anakusubiria utoke tu, aingie hapo hapo.
Ehe, hapo hapo. Hapo atakwambia atajua mwenyewe.
Mm.
Ndugu yangu tumezaliwa tumbo moja, akija mimi nachukua. Ni mpumbavu kavunja ndoa kwa mikono yake. Leo kakushauri afu kesho anakupona. Tuwe na stara, tuwe tuna kauli ya kumridhisha wenzetu. Mtu akakuletea emergency yake, mchukulie kama ndugu yako, afu haina haja kwenda kumdhalilisha.
Mm. Mm.
Tuwe na heshima. Unaambiwa unapomstiri mwenzio hapa duniani, kesho akhera Allah anakustiri. Kwa tuishi kidini, tuishi kimazoea.
Mm. Ni kweli.
Ushaona?
Mm.
Tuishi kidini, tuishi kimazoea. Hamna dini inayosema mdhalilishe mwenzio, no.
Mm-mm. Amen.
Kupata kukosa yote ni mipango ya nani? Ya Allah. Kwa kimwana mwenzio leo kala tembele ndio riziki yake, kavunja benki.
Mm.
So uwezo wake hajajaliwa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Mm. Mm.
Ushaona? Ndio hivyo kipenzi changu. Na wewe kama una mume, mtunze mume wako vizuri shoga yangu. Upo nyonyo?
Nipo.
Usio unaweka tu hivi mawani tu, mtunze mmeo. Shauri yako.
Nakushukuru sana sana sana, nimefurahi umewapa ushauri wanawake wenzako. Asante sana.
Haina shida, karibuni tena jamani. Lazima tupeane usia.
Mm.
Yani maisha tupeane usia, kwa maana mimi utanipa usia na kesho utanipa.
Mm.
Hii ni dunia.
Mm.
Siwezi jua Tutagongana tena wapi?
Ni kweli.
Lakini nitakapokutukana kesho umeniona nimedondoka, achana naye yule.
Mm.
Sio dini ilivyotufundisha sisi ni watoto wa Kiislamu. Na sio Waislamu tu, hata dini nyingine sio hivyo.
Mm.
Tuishi kindugu. Ndio maana tukaambiwa tuishi kindugu, tuishi kwa mapenzi. Kwenye shida tusaidiane kwa mahaba, kwenye tatizo tujue tunafanyaje. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Naombeni jamani, ndugu zangu, na nyie wanaume vile vile. Mwanamke naye kuleta mdomo mdomo, wakati mwingine na nyie mnachangia. Mume mke kakuuliza, mume wangu mbona umekuja saa hizi? Ah, nilikuwa na kazi bwana. Kwa hiyo mimi hujaniona? Hapana, sio kauli nzuri.
Mm.
Mjibu mkeo kwa hekima.
Mm. Kwa mahaba.
Mjibu mkeo kwa hekima, kwa busara. Yeye ni binadamu.
Mm.
Jua anakupenda. Mjue mwanamke akikuuliza ulize, jua anakupenda.
Mm.
Yaani amekuweka moyoni. Kwa wanaume na sisi nyie, japo wa baba zetu, wa kaka zetu, waume zetu, mjaribu kuishi na wake vizuri jamani.
Mm.
Haya, inshallah kila la kheri.
Ah. Jamani, nadhani kila mtu kamsikia huyu dada. Ametoa usia mzito. Mimi mwenyewe mpaka nimetulia. Tuendelee na kipindi, tunakushukuru, tunamshukuru sana udada. Tuendelee na kipindi, nadhani alokuwa kaelewa ataelewa.